Kwenye vita ukweli ndio kitu cha kwanza kufa. Unafikiri ni kweli Marekani imezamisha boti za kivita za Iran au ni sinema za kutengeneza kuhalalisha mashambulizi? Karibu kwenye Makini Media, The Trusted Voice. Mimi ni Voice of Siraji na leo tunaangazia propaganda nzito inayoitikisa Ghuba ya Uajemi. Mapema siku ya jana tarehe 4 Mei 2026, kamanda wa jeshi la Marekani US Central Command au CENTCOM alitoa taarifa iliyoshtua dunia. Marekani ilidai kuwa vikosi vyake vimeshambulia na kuzamisha boti 6 za Irani kwenye mlango wa Hormuz na kwa tuhuma kuwa boti hizo zilikuwa zinatishia usalama wa meli za kibiashara. Lakini subiri kidogo, Irani haijakubali kufanywa daraja. Hatimaye serikali ya Teherani imejibu mapigo kwa hasira kupitia vyombo vya habari vya serikali, na afisa wa kijeshi wa Iran amekanusha vikali na kusema taarifa hizo, na hapa na nukuu, uongo mtupu kutoka Marekani na ni propaganda za kivita. Irani inasisitiza kuwa hakuna boti hata moja iliyozamishwa. Sasa wachambuzi wa masuala ya kimataifa wanasema huu ni mchezo mchafu wa kisiasa. Irani inadai Marekani inasambaza uongo huu makusudi ili kuhalalisha kuendelea kuwepo kwa majeshi yake na kufanya operesheni zake katika Ghuba ya Uajemi. Sasa hii inathibitisha kuwa vita hii haipiganwi tu kwa mabomu na makombora pekee, bali inapiganwa kwa kudhibiti taarifa na kucheza na akili za watu kimataifa. Sasa swali linabaki kwako mtazamaji wa Makini Media, The Trusted Voice, katika vuta ni kuvute hii, nani unamwamini? Je, ni Marekani inayodai kulinda meli au ni Irani inayodai Marekani inaeneza uongo? Dondosha.